Asante, asante sana. Andũ aitũ mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ? Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Ngeithiai ngeithi cia rĩera, Mwathani agocwo. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya na viongozi wote ambao wamefika hapa, viongozi wa kanisa pamoja na familia ya ndugu yetu Mheshimiwa David Kiaraho ambaye Mungu amempumzisha. Nataka niseme maneno mawili. Ya kwanza kabisa niseme ya kwamba huyu David Kiaraho ndugu yetu, huyu Kiaraho ni ndugu yetu ambaye alikuwa mtu wa bidii na mtu ambaye ni mstaarabu. The Honorable David Kiaraho was a dignified man, and I want to pray that where he is, he rests in eternity. And I want to urge all of us who are mourning him, the same way he was a man of dignity in life, we must treat him with dignity in death. The second issue, Your Excellency and fellow mourners, is just to encourage that we, going forward as a community, as a nation, we learn how to respect families, communities, and I want to request that we put down political temperatures to allow mourning, because we have a lot of opportunities to do politics outside the church and outside the events like this one when we want really to support Mrs. Kiaraho, the children, the people of Ol Kalou. Before I invite the president, I want to mention the names of the CSs who are present. They just stand. I'll acknowledge. Tuko na mawaziri Rebecca Miano anatoka sehemu hii. Tuko na waziri Kabogo ambaye ni waziri wa ICT. Tuko na waziri Lee Kinyanjui na tuko na waziri wa maji Mheshimiwa ama waziri Eric Mugaa. Tuko na PSs kama wanne hivi. Nimeona Patrick Mariru wa defense. Oh, pole. Na tuko na waziri ambaye alikuwa waziri wa Kiaraho katika ile department ama departmental committee ya transport, Waziri Davis Chirchir, walikuwa wanafanya kazi pamoja na Kiaraho. Tuko na PSs, oh, iko waziri pia wa public service Mheshimiwa Ruku. Tuko na PSs, nimemention defense Mariru, nimeona Mbugua, Engineer Mbugua comes from Nyandarua, PS for roads. Nimeona PS Karogo wa EAC na PS Alex Wachira wa Energy. Kwa hayo mengi, nataka nichukue nafasi hii kwa heshima kubwa nimwalike kiongozi wetu Rais William Samoei Ruto. Ni fire si fire? Ni noma si noma?